Bunge la kaunti ya Nandi limekuwa la pili kukatalia mbali mswada wa marekebisho ya katiba wa mwaka 2020. Wawakilishi wadi 23 walipiga kura ya kupinga mswada huo. Juma lililopita bunge la kaunti ya Baringo pia liliangusha mswada huo hata ingawa uamuzi huo ulisimamishwa na mahakama kuu. Bunge sasa litaanza kujadili mswada huo juma lijalo. Hii ni baada ya mabunge 30 ya kaunti kuwasilisha kwa maspika wa mabunge ya kitaifa na seneti maazimio yao ya kuambatana na sheria. Na jinsi ripota wetu Kevin Wachira anavyotuarifu, mabunge yote mawili yameazimia kwamba mswada huo ujadiliwe sambamba.
Mswada wa marekebisho ya katiba utachapishwa hapo kesho kabla ya kuanza kujadiliwa na bunge la kitaifa na lile la seneti. Spika wa bunge la kitaifa Justin Muturi na mwenzake wa seneti Kenneth Lusaka hivi leo walihakikishia mabunge hayo kwamba wamepokea vyeti vya mabunge 30 ya kaunti ya kuidhinisha mswada huo kuambatana na katiba. Bunge la kaunti ya Baringo ambalo liliangusha mswada huo liliwasilisha cheti cha kuthibitisha hatua hiyo, lakini halikuwasilisha nakala ya mswada huo jinsi ilivyoratibiwa kisheria. Hivi leo bunge la kaunti ya Nandi lilikuwa la pili kukatalia mbali mswada huo baada ya wawakilishi wadi 23 kupiga kura ya kuupinga. Hata hivyo, uamuzi huo hautakuwa na athari kubwa kwenye mchakato wa marekebisho ya katiba, huku bunge likijiandaa kuanza kujadili mswada huo. Nalo bunge la kaunti ya Kwale liliwasilisha cheti cha kuidhinisha mswada huo pekee bila kuwasilisha nakala ya mswada husika, ilhali bunge la kaunti ya Nyamira liliwasilisha cheti cha kuidhinisha mswada huo, lakini nakala yake ya mswada huo ilikuwa tofauti na ile iliyokabidhiwa na tume ya uchaguzi humu nchini. Maspika hao waliazimia kutojumuisha maazimio ya mabunge ya kaunti ya Baringo, Kwale na Nyamira kwenye orodha ya kubainisha ikiwa hitaji la kikatiba lilitimizwa. Mabunge 13 bado hayajawasilisha maazimio yao. Maspika hao wawili waliazimia kwamba mijadala hiyo iendelee sambamba kwenye mabunge yote mawili. Kevin Wachira, Darubini Channel 1.